Katika kijiji cha Mtongwe Mwenza, eneo la Likoni, Mombasa, nakutana na Silus Kipchirchir mwenye umri wa miaka 13. Majira ya asubuhi na mapema, kijana huyu anaelekea jani kutafuta vitu kadhaa vitakavyomsaidia kwenye shughuli zake. Anapomaliza, anaelekea navyo nyumbani kuvikagua, akiendelea kwenye uundaji wake huu anautambua kama transfoma ya kusambaza umeme hapa kupitia betri ya jua.
Nilitengeneza kidude ambayo itasupply moto wote sasa kwa mabalbu zote. Stima sana sana zapotea. Sasa hiyo yalinda mabalbu ndio isiungue sana sana.
Kijana huyu angepaswa kuwa shuleni wakati huu katika darasa la 7, lakini tangia janga la korona lianze, masomo yakakatizwa ghafla nchini.
Ilikuwanga skuli, mimi nasoma, kenye sielewi naenda kwa mwalimu. Lakini sasa hivi unasoma, lakini hauelewi chochote. Nimekuwa nikiendelea na talanta yangu ya electrical engineer.
Katika kipindi hiki cha korona, ndipo Silas akakumbatia kipaji chake hiki kikamilifu kama njia ya kujishughulisha badala ya kukaa nyumbani bure.
Sasa ndio anasoma, lakini ukimpata wakati mwingi pale kwenye zile wayawaya ndio utampata. Anaweza kakaa mpaka saa 6 usiku. Kama anatengeneza spika mpaka inafanya kazi, TV kizima anairekebisha pale kuna tatizo. Sasa nikajua kumbe alikuwa na hii kipawa.
Hiki ni kifaa kingine cha kielektroniki cha kunolea kisu kilichotengenezwa na Silas ambacho kinatumika pia kutolea vifaa vingine kutu. Kwa mwanafunzi huyu sasa ndio mkoko na alika maua, kwani ana malengo ya kutengeneza vitu vikubwa zaidi kutoka hapa.
Sababu sasa hivi siwezi kutengeneza zote, vifaa zote. Kwa sababu sina uhakika hii ni nini ni nini.
Kama kungewezekana nipate msaada wowote kutoka kwa wahisani, ningeshukuru sana juu hapa ndio wangeendeleza, aendeleze kipawa chake.
Ndoto yake ukubwani ni moja tu katika siku za usoni, ajulikane kama Silas, mhandisi wa elektroniki kutoka Mombasa, pwani ya Kenya.